Na mtazamaji, ama kwa hakika hapa katika runinga ya Citizen tumeweza kujiandaa vilivyo kukuletea taarifa kikamilifu za uchaguzi mkuu ujao.
Na ndio maana tunakuambia kwamba huna sababu ya kwenda mahali pengine, maanake kila eneo hapa nchini Kenya sisi tupo, tushaanza kuwepo na tutakuwepo zaidi. Na kwa moja kwa moja sasa hivi nafikiri leo tuzungumze moja kwa moja na mwenzetu Chemutai Goin ambaye ashakita kambi kuhakikisha kwamba kila mtazamaji anapata yakini ya kile kinachofanyika katika maandalizi siku ya uchaguzi na pia vile vile wakati wa kupata matokeo ya uchaguzi. Chemutai Goin, habari za jioni, tueleze mengi kulingana na kile ambacho kinaendelea kwa sasa.
Anam Rashid na Lulu, tumekita kambi eneo kaunti ya Uasin Gishu ambapo ni eneo ambapo mmoja wa wagombea urais anatoka eneo hili. Huyo ni yule mgombea urais wa chama cha UDA William Ruto, na tunatarajia kuwa tutaweza kumpata wakati atakuwa anapiga kura punde tu shughuli hiyo itakapoanza. Na labda kidogo tu tuwaeleze kuhusu kaunti hii ya Uasin Gishu. Kaunti hii ina maeneo bunge sita, zikiwemo Moiben, Kapseret, Ainabkoi, Kesses, pia kuna ile ya Turbo na pia Soi. Na labda kidogo tu kuangalia wodi ambazo ziko katika kaunti hii ni 30, eneo bunge la Soi likiwa na nyingi zaidi zikiwa saba. Na tutakita kambi katika eneo hili, tutaweza kuzuru baadhi ya kaunti ya maeneo bunge hayo kutaka kujua jinsi shughuli ya uchaguzi inaendelea, na tunajua kuwa kuna yale ambayo yatakuwa na labda kidogo tumbo joto, sababu kuna ile siasa ya eneo hili ambayo imevuma kama kaunti, kama eneo bunge la Kesses, eneo bunge la Moiben na pia ile ya Ainabkoi, ambapo kuna wawaniaji tofauti ambapo wamejitokeza kutoka vyama tanzu ile ya Jubilee, na tutaweza kuzuru maeneo hayo kuweza kuangalia jinsi shughuli nzima inaendelea, na labda pia kidogo kuangalia jinsi usalama umeimarishwa katika eneo hili. Tunajua kuwa kaunti hii ni kati ya yale ambayo yalisemekana kuwa kuna joto la kisiasa ambalo limepanda zaidi na kuwa usalama unafaa kuimarishwa, na pia tunajua kuwa kaunti hii ni kati ya yale yaliyoathirika vibaya baada ya uchaguzi wa mwaka 2007, na labda tumeweza kuzuru eneo hili leo, lakini tumeona kuwa kila kitu kishwari. Tuliweza kuzungumza mapema na yule ambaye ni msimamizi wa uchaguzi kaunti hii, na aliweza kutueleza kuwa wameweka mikakati kabambe na kuwa wako tayari hapo kesho kusambaza zile vifaa ambavyo vitatumika katika uchaguzi, na kuwa shughuli hiyo itaanza asubuhi na waweze kuyafikisha katika maeneo, vituo vyote vya kupiga kura katika eneo hili, ili Wakenya watakapofika Jumanne mapema asubuhi, wakati watakapofungua vituo hivyo vya kupigia kura, basi Wakenya wanaweza kufanya shughuli hiyo. Na wito ambao wanatoa kwa wapiga kura kutoka eneo hili ni kuwa watakapofika katika vituo hivyo wapige kura na waondoke, waweze kuruhusu Wakenya wengine wapige kura pia nao waondoke, na kuwa usalama utaimarishwa. Maafisa wa polisi wengi wamewekwa hapa kuhakikisha kuwa shughuli hii itaendelea bila bugdha yoyote. Lakini tutaweza kuwajuza zaidi hapo saa 3 kuhusu taarifa ambayo tuliweza kuandaa hapo awali na kuzungumza na msimamizi wa uchaguzi ama kura katika eneo hili la Uasin Gishu. Kwenu Rashid na Lulu kwa taarifa zaidi.
Naam, shukran sana Chemutai Goin kwa maelezo ya kina zaidi. Kama alivyotueleza ni kwamba yupo katika eneo ambapo mgombea mmoja wa urais ndipo anapotoka, anazungumzia kaunti ya Uasin Gishu. Atatueleza mengi zaidi kuhusiana na maandalizi ya uchaguzi huo na pia vile vile mtazamo wa wananchi wakati wanashinikizwa kudumisha amani kipindi hiki cha uchaguzi.